Serikali imewasilisha mpango wa bajeti ya mwaka 2019/2020 ambapo imeongezeka hadi kufikia shilingi trilioni 33.5 kutoka 32.47 ya mwaka wa fedha 2018/2019, huku ukuaji wa pato la taifa ukitajwa kuongezeka kwa asilimia 7.3 ikilinganishwa na matarajio ya asilimia 7.2 ya mwaka 2018. Akiwasilisha mapendekezo ya mpango wa maendeleo wa taifa na mwongozo wa maandalizi ya mpango wa bajeti ya mwaka 2019/2020, Waziri wa Fedha na Mipango Dr. Philip Mpango amesema katika kipindi cha 2018/2019 wamekabiliana na changamoto kadhaa katika utekelezaji wa bajeti, ikiwemo kupungua kwa misaada na mikopo nafuu kutoka kwa baadhi ya washiriki wa maendeleo. Isabella Malisa ana taarifa kamili.
Waziri wa Fedha na Mpango amewasilisha mpango wa maendeleo wa taifa na mwongozo wa bajeti ya mwaka 2019/2020, ambapo bajeti hiyo imeongezeka kwa shilingi trilioni 1 kutoka ile bajeti ya mwaka 2018/2019.
Mheshimiwa Spika, matumizi ya serikali yanakadiriwa kukua hadi shilingi trilioni 33.5, yaani asilimia 21.1 ya pato la taifa mwaka 2019/20 kutoka shilingi trilioni 32.47 ambayo ni asilimia 22.5 ya pato la taifa mwaka 2018/19 na kukadiriwa kukua kwa wastani wa asilimia 6.7 hadi shilingi trilioni 38.17 mwaka 2021/22.
Katika hotuba yake hiyo pia ameelezea changamoto mbalimbali ambazo wamekabiliana nazo.
Kutofikiwa kwa lengo la kodi zinazotokana na ajira, yani pay as you earn, kulikosababishwa na kutofikiwa kwa malengo ya ajira mpya, kutoongezeka kwa mishahara kwa wafanyakazi kama ilivyokuwa imetarajiwa. Lakini vile vile kodi hizi zimeathirika kutokana na kupunguzwa kazi kwa wafanyakazi kwenye migodi ya madini kufuatia kupungua kwa shughuli za uchimbaji wa madini kwa baadhi ya migodi.
Mwenyekiti wa kamati ya Bunge ya bajeti akatoa ushauri kwa serikali ikiwa ni pamoja na kuruhusu bidhaa za ndani kuuzwa nje ya nchi.
Aidha, msisitizo uwekwe katika uuzaji nje wa mazao ya kahawa, korosho, karafuu, tumbako, chai, mkonge pamoja na madini ili kusaidia kupunguza nakisi ya urari wa biashara.
Huwezi kusema uchumi wa viwanda bila kuanza kuuisha mfumo wetu wa elimu ili uendane na uweze kufikia lengo kuelekea uchumi wa viwanda. Vivyo hivyo, huwezi kuwa na miradi mingi ya kimkakati bila kuandaa rasilimali watu kwa ajili ya kuiendesha.
Hakuna linkage kati ya kukua kwa uchumi na kuongezeka kwa uwezo wa watu kiuchumi. Kukua kwa uchumi kwa 7% na mpango wetu mpaka sasa unavyouona, wa kwanza nimeuangalia, wa pili, wa tatu, bado Wizara ya Fedha inafanya kosa la msingi la kila siku.
Esther Malisa, Azam News, Dodoma.